Mi kwa majina naitwa Levitas John, ni mratibu shughuli za miradi ofisi ya Mapelese. Tuko hapa wilayani Chato kwa ajili ya kuendelea kutekeleza mradi wetu wa uwajibikaji ambao kimsingi tumeanza kutekeleza tangia Oktoba 18. Ni mradi ambao ni wa miaka miwili ya utekelezaji, na mradi huu kimsingi tunaufanya kwa wilaya ya Magu na wilaya ya Chato. Mradi huu wa uwajibikaji unalenga sasa kuhakikisha kwamba wazee wetu wanakuwa na umoja wao, hasa kuimarisha mabaraza ya wazee, lakini pia unalenga kuhakikisha kwamba hao wazee tunawakutanisha na viongozi wao wanaotoa maamuzi ili kuweza kujadili changamoto mbalimbali zikiwemo za upatikanaji wa huduma za afya, masuala ya kipato na masuala ya usalama na ulinzi kwa wazee. Kwa hiyo ni mradi ambao sasa unalenga kwamba viongozi wanaotoa maamuzi kuwajibika katika masuala ya wazee, lakini pia na wazee kuwa na umoja wao, kujitambua, kuwa na sauti kupitia mabaraza yao.
Mipango, maana tayari mipango ya wazee sasa inakwenda kitaifa, sivyo? Namna ya kuyapinga mauaji yasitokee inakwenda kitaifa. Lakini kupinga swala mauaji si hilo peke yake linalochangia wazee wasipoteze uhai wao. Viko vitu vingi sana, na ukiusoma mkakati huu utakuta hata masuala ya afya yameguswa, lakini kila mmoja hata aliyoko hapa amehusishwa katika mkakati huu, ambapo vile vile tutaona utekelezaji wa mkakati huu jinsi gani tunaweza kufanya kila mmoja akashiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba mauaji hayatokei. Nitoe mfano, kunapotokea kipindupindu tu watu wakafa, sivyo? Sisi Usukumani kunapotokea msiba tunasema kwamba hapa kuna mkono wa mtu fulani. Sasa ukienda kupiga ramli watakwambia huyu mzee huyu ndiye amefanya hivyo. Sasa mzee akikatwa mapanga tunamsumbua usijiji. Baada ya kufanya shughuli za maendeleo anaanza kushughulikia vitu vingine, lakini kisa ni kipindupindu, si ndio? Sasa unaona kama mambo ya afya yanahusika katika mkakati wa kuwalinda wazee. Inaonyesha jinsi gani wazee walivyo na mzigo mkubwa sana ambao wanaubeba. Sasa wanapata wapi kipato kidogo cha kuwasaidia, sivyo? Tunataka kuiomba serikali ione kwamba wazee wana mzigo mkubwa wanaoubeba. Kama wanabeba mzigo huu, kama wale watoto wangewaachia serikali mkawapeleka kwenye vituo ambavyo maafisa ustawi wameambiwa kwa wakavifunge vyote, si ndio? Nani angeweza kusaidia? Lakini kama wazee wanasaidia kubeba huo mzigo, serikali inafanya nini kusapoti wale watu? Lakini si hilo tu kwamba tunataka wazee wasikae idle. Ulikuwa umezungumza waweze kuwa na mafahamu ya kuanzisha shughuli ndogo ndogo za kufanya ili wapunguze msongo wa mawazo. Sasa ili waweze kufanya vile, ndani ya mabaraza yao wanahitaji kuunda vikundi vidogo vidogo vya uzalishaji ambao watakuwa wanajikopesha kwa riba ndogo zaidi. Lakini maafisa ustawi wote wamesisitizwa, ni kwa nini akina mama wazee hawapewi mikopo? Wanapewa akina mama wa kawaida. Wale wazee huwa hawapewi kwa sababu hawajajiorganize. Sasa nani anawahamasisha wajiorganize, waanzishe vikundi vya watu watano watano? Unaona? Kwa hiyo yawezekana hiki kipato, lengo la mradi likahimiza wale wazee wajiunge kwenye vikundi vya uzalishaji mali, then wajisajili, waingizwe kwenye utaratibu wa kupewa mikopo.
Kwanza kabisa nawapongeza wahudumu wetu kwenye hospitali yetu ya wilaya. Ni kwa nini nimewapongeza? Huduma pale sasa hivi ni nzuri. Hata lile bango la kwamba wazee kwanza iliwekwa kila sehemu. Sasa labda cha kuambia kwamba waongeze kuboresha.
Lakini nimelazwa kipindi cha nyuma mwezi wa 11. Ukweli nilihudumiwa hadi nikawa najiuliza ni kwa nini ya Chato. Nikajiuliza ni kwa nini, yaani madaktari hawapungui, manesi mara mama nini. Nikajiuliza ni kwa ajili ya uzee na wenzangu wanahudumiwa hivi. Ukweli kuna tofauti.
Na matatizo yote imeshaelezwa hapo, ushirikina, kugombania urithi na kuto kusomesha watoto nini na nini. Na matatizo mimi niwaambieni, una watoto tunasema watoto wa siku hizi, si ndio? Akifanya vituko unasema watoto wa siku hizi. Lakini mimi niwaambie, hivi hamna wazee wa siku hizi? Si kuna wazee wanafanya haya yanayofanya mtoto? Tuko pamoja. OCD huyu hapa anaweza kwenda kushika mtoto amebakwa, lakini watakao vuruga kila kitu ni wazee. Anakwenda kutafuta ushahidi, wazee wameshakaa, wameshasema, wameshamaliza, ni wazee. Kwa hiyo utakuta wao ndio wenye matatizo, na matatizo yako vijijini, huku mjini, si nyinyi mmesoma hivi? Wewe ukisomesha watoto wako watano wako kwenye kazi, mlishaona wanagombania urithi?
Nipende kuzungumzia swala la polisi. Polisi napenda kuwashukuru sasa hivi. Unajua zamani tulikuwa tunawaogopa, walikuwa ni adui polisi. Polisi hongera sana. Sasa hivi mmejenga majengo mengine ya mahusiano. Kwa kweli sasa hivi polisi tunao mahusiano mazuri, ukimweleza jambo halivuji. Na zamani ukimweleza wewe unayemweleza ukirudi nyumbani limeshafika kwa yule anayelalamikiwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kasoro kwamba watu waogope kueleza polisi kitu fulani kinachotendeka. Lakini sasa hivi mahusiano mmeyajenga vizuri, tunashukuru, na inawezekana kweli mauaji yakapungua na hata uhalifu ukapungua kwa sababu tuna mahusiano mazuri na nyie.
Sasa niwaombe wale wanaohusika kwenye vituo, na mimi nimewasikia wengine wameamka, tunatoka kituo fulani, mimi nasimamia kituo fulani. Hebu tuwe watiifu kwa wazee. Mfano ameletwa baba yako pale, ni mgonjwa au amekuja ni mgonjwa. Hivi unaweza kuanza kuwahudumia watu wengine ukamwacha baba yako ni mgonjwa pale? Si lazima umhudumie kwanza baba yako. Kwa hiyo hata yule mzee anapokuja, anakuja kama baba yako, anakuja kama mlezi wako. Chukua huduma haraka, muhudumie mzee, arudi nyumbani akapumzike. Mzee wa miaka 60, mtu akishafikisha miaka 60 amelitumikia taifa hili kwa kiasi kikubwa, na walikuwa wanamtegemea mpaka kufikia miaka 60. Kwa hiyo niombe sana kwa wale wanaohudumia kwenye vituo vyetu vya afya, na bahati nzuri na DMO humo humo ndani, na ninajua zahanati zote na vituo vya afya mmetenga dirisha la wazee. Wazee wapate huduma haraka iwezekanavyo.
Tutambue kwamba wazee katika nchi yetu na katika jamii yoyote ile huwa ni dhahabu. Wazee ni dhahabu na wanastahili kuheshimiwa na kutumika vizuri katika kuendeleza jamii. Jamii ambayo haiheshimu wazee ni jamii ambayo nadhani haiwezi kuendelea. Nadhani mtakubaliana na mimi kuhusu hilo. Lakini ninayo imani kubwa kuwa mkutano huu utakuwa ni mkutano ambao utaleta tija kubwa katika kushughulikia masuala ya wazee. Kwanza katika kuwatambua, lakini pia katika masuala mazima ya kutoa huduma za kiafya kwa wazee na kuzilinda haki zao, kuwaelimisha na kupinga mitazamo ambayo inawaweka wazee katika mazingira hatarishi. Hasa hili jambo ambalo limezungumzwa la mauaji kwa wazee bado lipo katika jamii zetu.
Sasa kama huyu ni mzee na serikali imesema tuwatambue wazee wetu, wape vitambulisho. Ametoka hapa amepewa kitambulisho akiwa mkoa wa Geita, amekwenda Mbeya, bado ni mzee yule yule, anatakiwa atibiwe bure. Hakuna sehemu iliyosema kwamba ulipewa kitambulisho Geita basi huwezi kutibiwa Mbeya ama Kigoma. Hamna sehemu hiyo ambayo ilizungumza, haipo. Kwa hiyo ni popote anatakiwa atibiwe.